Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Hapo patamu hapo.
Mkali kuoa akakurupuka. Mimi nilimwambia unaoa una hela akula. Nikikwambia juzi tumesaini Meridian Bet juzi. Anasumbua kwenye grupu la mabosi kila siku anaulizia hela. Mkali njaa zitamuua yule, kuoa bado. Mimi namjua Mkali. Mkali alikuwa anaposti matangazo ya uganga kila kukicha, wewe unaoa mwanamke atakula mawe.
We.
Ujue yule kawa mwanamke, mkali wenu kawa mwanamke kwa sababu gani? Kwamba ile nikioa nitakuwa napiga show muda wote naeka mkono. Yaani yeye kajua muda wote kumbe kuna muda wa kula. Yaani yeye kajua muda wote mnapiga show kumbe kuna muda wa kula. Sasa njaa zitamuua. Anasumbua sana kwenye magrupu. Kama una namba yake lazima akashai kukukopa. Tangu ameoa.
We.
Mimi sinamjua.
Kwa maisha yake ni magumu.
Ana maisha magumu, usione anaposti posti vile. Ana maisha magumu sasa hivi, yani ndoa ngumu. Ndio unakurupuka kurupuka. Eti mwanangu si nitakuwa napiga show muda wote. Sasa ukipiga show unakula maji.
Hapo.
Mtoto watu na mtoto watu maskini ya Mungu kula mashallah. Anakula sio mchezo. Na mkali ndo mbombo ngafu. Yaani pale pale marehemu kajenga ukweni ile shughuli sijui ile ndoa ile.
Yeah.
Kuoa anatakiwa mipango. Yule kakurupuka kamuona mtoto mzuri, mtoto watu basi njoo tukae sijui lelelele lelelele na mtoto watu wenyewe naye mashallah. Kwao kusema kweli mtoto watu sio vibaya. Kwao kidogo riziki mantafu akuchi pana kucha, lakini ugali nyama leo tukikosa leo kesho wanakula. Ila mkali sasa. Kama una namba yake, mashahidi wenye namba za mkali watakwambia watafute. Lazima wekashai kukukopa. Kwenye group tuko huku tumeingia mkataba sehemu moja Meridian Bet. Anasumbua kila wakati anaulizia hela mshahara. Leo tarehe 5 leo nikikuonyesha message, naweza nikakuonyesha message. Tarehe 5 leo anaomba mshahara mwezi wa pili.
Du.
Mfano matatizo, unafikiri mjini pazito. Kuoa usikurupuke.
Na kwa mke wangu mimi mzuri, nakula nachotaka.
Haya, mwambie mke wangu mzuri unakula unachotaka, ukitoka hapo piga show, akitoka hapo sasa anakwambia njaa inauma. Hapo ndo tunapoanza kupigiana simu. Mimi namblock muda sio mrefu.
Kwa ndio maana kwenye ofisi yake hujaja ukaisusa.
Matatizo mimi nitakuja kupata aibu, mimi aibu sitaki. Nimekwambia mimi nafanya kazi na watu wakubwa. Mimi page yangu wamenifollow watu wa heshima. Hawezi akaona eti nimetoka nimeenda kwenye harusi sijui. Ndio maana hata nyinyi bwana tunataka interview nikasema nani? Page ile wanaangalia watu wakubwa, siwezi kuchukua visoswadu visoswadu eti nikaenda kwenye visherehe vya ajabu ajabu. Utaniona mimi muuni. Kwa hiyo lazima kwanza kitu kina mfumo. Mimi ukinialika lazima ufuate process. Under Baraka Mpenja. Mfuate Baraka. Mwambie nataka, ndio maana hata nyinyi niliwaelekeza kwake na aliwapa go ahead. Kwamba bwana nataka interview, bwana nataka tukualike sehemu, atakufuata, utafuata process. Ni vitu sio kwamba labda kuna pesa sio kuna no, lakini utaratibu lazima ufuate. Sasa mkali yule ananiambia vile, nikamwambia hiyo, bosi akasema hapana.
Hiyo tukaushe.
Hiyo tukaushe mchango tutatoa, lakini hapana bwana. Na mimi katika watu ambao wamemchangia hela nyingi mimi.
Umchangia shilingi ngapi mkali?
Wewe mimi ni unajua ile sherehe ile harusi imefanyika mwezi wa kwanza tarehe 16. Mimi nimetoa 700,000.
We.
Hivi unafikiri 700,000 yule anaposti matangazo mangapi ya uganga? Sina kwa peji nzima imejaa uganga.
Umekatazwa makatazo ya uganga unajua.
Na hiyo peji ingeibiwa ile, anishukuru mimi. Mimi nimemsisitiza yule nikamwambia ndugu yangu sasa kuna kuelekea hiyo peji itafutwa. Yule jamaa akitoka bibi ya shule, akitoka bibi ya shule anaingia mzee Abdalla. Yaani anabadilisha vile nakwambia utafikia anaingiza vocha. Bibi ya shule mzee Abdalla, bibi ya shule mzee Abdalla. Ngani sasa hii peji inafutwa. Ah basi sijui yule alikuwa anaposti mpaka YouTube.
We.
Matangazo ya uganga mpaka YouTube. Mkali ana njaa mbaya.
Kwa tumuombe kwa Mungu.
Mimi ninachokiomba nimemwambia pale anapokaa mkali kapanga. Analipa 40,000 kwa mwezi.
Mwezi nyumba ile yote.
Sababu ile nyumba iko nyumba yote kapanga peke yake, wewe umefika pale. 40,000 kwa mwezi. Yule mwenye nyumba hayupo, hana shida. Yuko pale kuna teja mmoja ndo anasimamia ile nyumba. Sasa nikamwambia hichi kibonde lima matembele. Tia kwenye mifuko kwa siri siri, sisi tutakuwa tunanunua. Mimi mteja wake, mimi nakula sana mboga za majani. Lima matembele wewe ndo tutetea sisi tutembezee. Gari yake ile kizima upepo. Wewe ushakiona kile gari chake? Ile gari kizima upepo. Poni ya ili mule breki hamna taa mule tunafanya kumulika usiku. Yaani wewe hujawahi kupanda ile gari? Ukipanda ile gari lazima kwambie kaa mbele kama usiku. Ili kwamba ile pa imeingia giza akwambia mwanangu mulika. Ushuzi mtupu, hamna mtu. Watu wana maisha magumu hapa msituni hivi, njaa, njaa zinatutesa.
We.
Njaa. Ila anataka okay fine this is mkali bana. Basi watu wasema oh yo, tuulizeni sisi. Mimi mtoto wa daa, yani nikikwambia daa mimi nimekaa Sharif Shamba, Sharif Shamba unapajua?
Hapa airport kwa hivi. Karakata karakata ile yote ukiuliza Laxy yote mimi Vingunguti Vingunguti Kiwalani ile sijui shule ya Tapa ukija huku yani kule kote.
Mchafua.
Ordinary yani mimi nikifika kule wanajua wewe kataje kule Laxy. Sasa yule si ndo wale kwamba ile mbio za mwenge. Sasa ndo changamoto. Kwa hiyo mji huu na yenyewe mimi naweza minazi ya kwanzia yani kuanzia airport kurudi Vingunguti kule mnazi yote ninakuta mimi natungua na niulizi mtu. Sasa wewe atatungua mnazi wa nani?
Ndio maana wewe hujaja kwenye harusi. Nani yule rafiki yake yule Harmorapa pia. Harmorapa ndo kakunja kabisa kuonekana.
Harmorapa ni mtu wa madili marefu. Unajua Harmorapa huwezi usimchukulie kawaida. Yaani Harmorapa ni mtu ambaye anaishi maisha mazuri kuliko yale ambaye anayoonyesha. Harmorapa unajua anaishi na mzungu.
Sasa hivi huyo.
Harmorapa anaishi na mzungu na nashukuru Mungu na yule mzungu naye katusaidia, maana kwa sura ile ndugu yangu. Ila sema ndio hivyo kwa vile wazungu wanapenda vinyago. Ndio maana Harmorapa akapata kitonga. Lakini of course Harmorapa anaishi na mzungu na yule mzungu ndugu yangu ndo kila wiki anatuma dola. Naye lakini zamani alikuwa anaposti matangazo ya uganga. Walikuwa na kigrupu chao yule Harmorapa mkali wenu na yule mmoja alolialia juzi nikimtaja atalia tena. Wote nao walikuwa wanaposti matangazo ya uganga.
Alilia juzi ukimtaja tena
Atalia tena, mimi sitaki matatizo, matatizo mimi sitaki. Kwa hiyo ndio hivyo. Mjini hapa njaa msituni tunazurura zurura. In fact ni kwamba Laxy ni balozi wa usafi Dar es Salaam na of course kampeni yangu nafikiri naifanya vizuri. Watu waendelee kusafisha na kupendezesha Dar es Salaam. Hiyo ni kumuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Amos Makalla pamoja na Mama Samia Hassan. Kwa hiyo na juzi limezinduliwa daraja jipya pale, japo nilienda kupiga picha usiku nikakuta taa zimezima, lakini nafikiri TANESCO wametufanyia figisu figisu. Kwa hiyo of course wewe kama una mkojo kakojoe kalale. Sawa? Tuna kazi hapa. Kichwa kafa gio la nje. Kwa hiyo tunashukuru daraja tumelizindua pale. Of course ni vivutio, yani ukaenda pale ukapiga picha, mtu ukimpigia picha of course niko Dubai na vitu kama hivyo zini. Hey, jamani kafika Dubai. Watu wanapiga picha pale wanapeleka kwao Mwanabwito huko.
we.
Niko hizi ndio Dar es Salaam. Nafanya masiala. Kwa hiyo tunashukuru uongozi wetu, tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, yani amekuwa akifanya kazi yake vizuri. Mheshimiwa mkuu wa mkoa pia anafanya kazi yake vizuri, na mimi kupewa balozi ndio hivyo. Mimi nikikwambia mimi ndo comedian balozi wa usafi da, sio usafi Tanzania, sio no, balozi. Nashukuru sana kwa hiyo nafasi. Mimi nikikaa sehemu nikisema okay, kaeni tupige picha, ili mnatakiwa mje mnakimbia kwa sababu Mo anaiona.
We.
Nikikwambia kuna watu wakubwa, viongozi wakubwa, wewe acha.
Bwana, kuna akaunti moja ya Instagram ya msanii Duravani. Alishia kuposti kwamba yeye ndio the best comedian, ndo anapiga pesa nyingi sana. Yaani hakuna mtu yoyote ambaye anayemvia kwa viewers, kwa chochote. Yaani yeye ndio kila kitu. Alafu yeye sio roko wa comedian kama roko wengine, na maanisha wakina nyinyi, sababu nyinyi mlijulikana kupitia Instagram, kizazi cha Instagram.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndo hiyo. Yaani hiyo ndo habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamehe sisi jamani.
Hapa patamu hapo.